Nasema viongozi wa kiserikali hupatiwa huduma ya mazishi. Je, kwa aliyekuwa mtenda maovu naye anapatiwa huduma hiyo kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho? Mpenzi msikilizaji, Kanisa Katoliki halifanyi kazi kwa kuangalia cheo cha mtu. Ndio maana nimetoa mfano maksudi huu wa Padri Matonya ambaye hakuzikwa kwa sheria na taratibu za Kikristo, hasa Ukatoliki. Sisi hata kama uwe askofu, hata uwe baba mtakatifu, utakapokuwa kati ya yale magrupu manne ambayo yametajwa, mkanadini, mzushidini na wale ambao wanatenda dhambi kubwa kwa wazi, kama utaangukia katika magrupu hayo, grupu mojawapo, huwezi kupatiwa huduma ya mazishi. Kwa mtindo huo basi, hata kiongozi wa serikali, hata awe rais, kama anatenda au anaangukia katika grupu mojawapo au makundi mojawapo kati ya haya tunayoyataja, wazushi dini, waskizma, wakanadini na wanaotenda maovu makubwa ambayo yanajulikana katika jamii, hawezi kupatiwa kwa sababu huduma ya mazishi kwa sababu ya cheo chake. Sisi tunaangalia matendo ya kiimani. Kanisa Katoliki linasimamia matendo ya kiimani. Kama matendo yako ya kiimani hayaendani na imani yako, sio rahisi na haiwezekani kupatiwa huduma za kiimani, hasa huduma ya mazishi. Hakuna kiongozi yoyote wa serikali ambaye atapatiwa huduma ya mazishi kwa sababu ya cheo chake, isipokuwa kiongozi yoyote wa serikali atapatiwa huduma ya mazishi kwa sababu ya matendo yake ya kiimani. Na mifano ipo mingi, sitaki kuitaja kwa sababu sisi wenyewe tunaishi katika jamii, tunaona kwamba kuna viongozi wengine wa serikali wa Katoliki, tunafahamu wa Katoliki kwa kubatizwa, lakini wanaishi, wana nyumba ndogo, wana mahawara, wameoa wake wawili watatu, wakifariki tunaona namna inavyokuwa inaleta mzozo mkubwa sana, na serikali inatamani kuingilia kati, lakini inakutana na kanisa lililo na msimamo, haliwezi kuzika, isipokuwa yule ambaye anatenda matendo ya kiimani ndio ambaye anaweza kuzikwa na kupatiwa huduma hii ya mazishi.